Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka tufunue kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 20 mstari kuanzia wa 7 mpaka wa 10, na tunaenda kuangalia namna shetani atakavyoangamizwa pale baada ya utawala wa miaka 1000 ya Yesu Kristo. Maana ni ufunuo ambao uko wazi, uko dhahiri, na mwanadamu asipojua atapoteza muda hapa duniani, na vile vitu ambavyo anapoteza muda kwavyo havitomsaidia. Lakini anapojua siri hizi za ufalme, basi atakuwa salama, maana Yesu ndo kiongozi atakayetawala dunia nzima mwisho wa huu utawala wote wa dunia, na utawala wake utakuwa wa milele. Utakuwa wa milele na wafalme wote watakuwa chini yake, na dunia nzima itakuwa chini ya miguu yake. Atawaponda kwa fimbo ya chuma na kuvunja vunja kama chombo cha mfinyanzi. Soma kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 2. Mungu ni Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo nataka nikusomee ili uangalie baada ya utawala wa miaka 1000 wa Yesu Kristo, kama video ya kwanza niliyotangulia kuiweka. Je, ni nini kitakachotokea kwa shetani? Maandiko yanasema Ufunuo 20 kuanzia 7 hadi 10, maandiko yanasema, na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kukusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Kwa hiyo shetani akifunguliwa baada ya miaka hiyo 1000, atazunguka tena uongo wake, yani kama alivyo baba wa uongo, ataanza kuzunguka kwa mataifa na mataifa toka pande kuu nne za dunia, na Magogu, Gogu wa Magogu. Kwa atakusanya jeshi kubwa sana ambalo litalenga kuja kufanyaje? Kuangusha utawala wa Yesu Kristo. Ngoja tuendelee mstari wa 9 uone. Wakapanda juu ya upana wa nchi. Unaona, wanapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu. Kumbuka kipindi hicho cha utawala wa miaka 1000, Yesu atakuwa anatawala pale Yerusalemu kwenye jengo lile la Suleimani, kwenye miti ya mizeituni, pale ndipo atakuwa ni makazi yake. Na Yerusalemu mpya itakuwa ni hekalu ambalo watakuwepo wanaabudu. Kwa hiyo sasa, kwa sababu utawala wake utakuwa Yerusalemu, kwa hiyo kitakachotokea ni nini? Watakuwepo wale watakatifu ambao nilikwambia, wale waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa neno la Mungu au kwa ajili ya neno la Mungu au Yesu Kristo, lakini pia wale waliokataa kupigwa chapa ya yule mnyama namba 666, lakini pia na wale ambao walikataa kuiabudu sanamu. Kwa hiyo wale watakuwa wanatawala na Yesu, watakuwepo watakatifu ambao si wengi sana, ambao wale tuseme ndo ambao mauti ya pili haitowakuta kwa sababu watakuwa wanatawala na Yesu Kristo. Lakini wafu wengi wote, hata watakatifu watakuwa wengi hawajafufuliwa waliokuwa makaburini. Kwa hiyo baada ya utawala huo tunaona Yesu anatueleza shetani atafunguliwa kwa muda mfupi baada ya miaka 1000 kuisha, na ataenda pande kuu nne za nchi zote dunia nzima, na Magogu wa Magogu. Ina maana Gogu wa Magogu litakuwa ni jeshi la shetani litakalokuwa limeandaliwa kwa ajili ya kuja kupindua utawala wa watakatifu na utawala wa Yesu Kristo pale kwenye mlima wa Mizeituni pale Yerusalemu. Kwa hiyo kitakachotokea ni nini? Watakapopanda, mstari wa 9 anasema, wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Kwa hiyo hao wakishapanda kutaka kupigana na Yesu Kristo na watakatifu, moto utashuka kutoka mbinguni utawafyekelea mbali. Yaani wote watageuka majivu na hakuna chochote kitakachoonekana cha kwao. Sasa 10, maandiko yanasemaje? Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya atatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule nabii wa uongo, lakini na yule mnyama. Kwa hiyo ataungana sasa na yule ibilisi, ataungana nao nabii wa uongo na yule mnyama, ina maana na yeye atatupwa kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo kumbuka, mnyama na yule nabii wa uongo wao walitupwa Kwenye ziwa la moto kabla ya utawala wa Yesu Kristo. Ila shetani yeye atakuwa amefungwa kwenye gereza la kuzimu, na gerezani kwake amewekewa muhuri mpaka utawala wa Yesu Kristo wa miaka 1000 uishe. Sasa ule utawala wa miaka 1000 wa Yesu Kristo ukishaisha, ina maana shetani litafunguliwa, litakusanya watu wengi kutoka pande nne za dunia, Magogu wa Magogu watakusanyana ili wavamie kambi ya watakatifu walioko Yerusalemu, ili wapinge utawala wa Yesu Kristo, ili wamuondoe madarakani na wale watakatifu. Sasa moto utashuka kutoka mbinguni, utawalamba wote, alafu shetani mwenyewe atakamatwa na malaika Mikaeli, ataenda atarushwa kwenye ziwa la moto. Ina maana itakuwa ndo mwisho wa shetani. Ina maana shetani ataungana na nabii wa uongo, ataungana na yule mnyama, wote wanaenda kuteketea. Sasa baada ya hapo, baadaye nitakuelekeza kitakachokufuata baada ya hapo ya shetani kuhukumiwa. Kwa hiyo endelea kufuatilia madhabahu ili uzidi kujifunza, maana ni majira ya mwisho sasa, na utawala wa Yesu Kristo unakaribiwa. Utawala wa jiwe kuu la pembeni walilolikataa waashi unakaribia, jiwe lililoimeza dunia nzima, na sasa ndo utawala unakaribia. Kwa jiandae rafiki yangu, ulikuwa utendi matendo mema, anza kutenda matendo mema. Ulikuwa unadhurumu, acha kudhurumu. Ulikuwa huhubiri injili, anza kuhubiri injili. Ulikuwa unahubiri injili kwa kuchakachua na kwa kupenda faida, ndugu, unaenda kuangamia. Anza kutenda haki, maana Yesu ni mfalme wa amani na ni mfalme wa haki. Ndio maana anasema kwenye utawala wake, hata simba watakula majani, hata mkono wa mtoto atauweka kwa nyoka, nyoka hatammeza, kwa sababu makali yote ya uharibifu yataondoka na mwanadamu atarudi kwenye asili yake ya Eden, kama jinsi wanyama walivyokuwa wanapiga magoti mbele ya Adam. Kwa hiyo kwenye utawala wa Yesu Kristo wa milele, wanyama, mimea, miti, kila kitu kitarudi chini ya utawala wa mwanadamu, na ile nguvu iliyopotea iliyoibiwa na shetani kipindi kile cha Adam itarejea, kwa sababu shetani atakuwa amefungwa, ameharibiwa, na mwisho wa mwisho ametupwa kuzimu ya moto. Nawapenda, usikate tamaa rafiki yangu unayemtafuta Yesu Kristo. Hata kama uchoke, ukate tamaa, wakukatisha tamaa, uhisi una tumaini, umekata tamaa, ndugu, komaa hivyo hivyo na Yesu atakuokoa siku ya mwisho. Nawapenda. In Jesus name, shalom.